Assalamu alaikum. Mimi naitwa Farida Akida, mke wa Masoud Kipanya. Yes, Mrs. Masoud Kipanya. Naomba nimzungumzie tu kwa ufupi Masoud Kipanya ni mtu aina gani?
Nimezaa naye watoto watatu na bado tunaendelea kuishi. Nimefahamu Masoud mume wangu muda mrefu kama ni mtu mpenzi wa magari.
Majibu ni katika umri upi natakiwa kuacha kuota na badala yake niamue kukabiliana na uhalisia wa dunia ilivyo? Ni kipindi kipi ambacho natakiwa kusema basi ili halipo tena mikononi mwangu? Ni swali kubwa ambalo leo tunalipatia majibu. Takribani miongo mitatu iliyopita, kijana mmoja machachari alikuwa anaiacha nyumba ya baba yake na upendo wa mama yake ili aweze kwenda kutafuta maisha. Alikuwa na miaka 16 pekee, umri ambao baba yake alimwambia hata mimi sikutoka kwetu mapema hivyo. Lakini kijana akasema, baba na mama, naomba mniamini. Hakuwa na mabavu kama awafu mwenye nguvu kwamba angebeba vitu vizito, lakini aliamini mikono yake ilibeba tunu ambayo ingefanya maajabu na kila mmoja angestaajabu. Akaweka utani uliochanganya na fikra pevu katika kalamu na kutengeneza fikra pana ndani kupitia vibonzo. Kutokana na umachachari wake, aliamua kujifananisha na mnyama mdogo machachari aitwaye panya, japokuwa lilikuwa ni jina linalofanana na ubini wake. Tanzania ikampokea, ikavutiwa naye, ikampenda, hata kama kwa nyakati nyingi haikumwelewa, lakini walau walikipenda kibonzo Kipanya na walijaribu kuitafakari haiba yake kupitia kibonzo hiki. Kipanya kilibeba maisha yake, Kipanya kilitimiza ndoto yake, na Kipanya kikampa jina jipya kati ya marafiki zake wa karibu, yani Chizi Magari. Mwaka wa kwanza wa mafanikio ulikuwa yeye kununua gari aina ya Mitsubishi Lancer badala ya kiwanja. Swali kubwa likawa, kwa nini ujenge huku? Yeye akiwahoji wenzie, kwa nini mnaniomba lifti? Ni tafakuri za kibonzo zilizokuwa zinazungumza katika kinywa sahihi cha binadamu. Neno la mwisho lilikuwa wewe kweli chizi, lakini sio kama dhihaka, bali kama upendo wake juu ya magari. Uchizi aliamua kuukumbatia mpaka pale alipomsikia Elon Musk na kuamua kufuatilia nyendo zake. Akagundua wana vingi wanavyofanana isipokuwa rasilimali, na kikubwa kinachowafananisha ni kupenda kubuni. Tupo hapa na Chizi Magari ambaye anapenda kubuni, Chizi Magari ambaye hata kipenzi Sama anaweza kukuambia.
Mimi naitwa Salma Masoud Kipanya, ni mke wa Masoud Kipanya. Nimeolewa na Masoud Kipanya na muda kama miaka 20 sasa. Nimezaa naye watoto watatu na bado tunaendelea kuishi. Nimefahamu Masoud mume wangu muda mrefu kama ni mtu mpenzi wa magari na anapenda magari mazuri sana. Yaani ni toka anaanza kujuana naye namjua anaendesha gari nzuri. Anapenda sana magari mazuri kuliko kitu chochote yani. Ukimwambia kwa nini bwana tusinunue gari hii, mbona hii gari bei sana, tununue gari bei ya kawaida, na kwamba bwana mimi napenda magari mazuri, bora tusifanye chochote lakini mimi napenda gari. Yeye ni mtu mchoraji, ni kipaji, ana kipaji cha kuchora, ni anapenda kuchora, lakini hii ya magari nimeanza kuja naona, nafikiri alivyokuwa anakuwa anavyoona magari nini, na alivyokuwa amesafiri, alikaa sana South Africa, alisafiri, alikaa kule, alikuwa akisoma nafikiri kule. Kwa hiyo kule kakutana na magari mazuri, magari mazuri yani ya kila design alikuwa anayaona kule. Nafikiri naye pia ikamfanya apende sana magari alivyorudi huku Tanzania. Sikuwahi kuwaza kama KP hiyo brand itakuja kutengeneza gari au magari. Mimi nilikuwa tu najua KP hiyo Kipanya nini, kuchora nini, maduka ile kufungua KP nguo kutengeneza. Lakini idea ya gari haikuja kabisa kichwani kwangu kama kuna siku mume wangu atakuja kutengeneza gari au magari au kuja kuwa na hiyo brand ya KP kuja kutengeneza gari. Hii sikuwa nayo kabisa kichwani, wala sikutegemea na wala sikutarajia kabisa kama anaweza kuja kuwa mtengenezaji wa magari, akapenda magari kiasi kwamba na mwenyewe akaamua sasa hebu nijaribu kutengeneza gari ya kwangu mimi ambayo ni yenye jina lake mwenyewe KP.
Uchizi wake ni faraja ya wengi. Ni safari ndefu ya Kipanya, kimenusa vingi, kimetoboa matundu mengi, kuanzia Mitsubishi Lancer mpaka leo. Kipanya na magari kipo vipi? Kipenzi Farida anaweza kusimulia.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Farida Akida, mke wa Masoud Kipanya. Yes, Mrs. Masoud Kipanya. Naomba nimzungumzie tu kwa ufupi Masoud Kipanya ni mtu aina gani. Kwanza ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye kuota ndoto kubwa za kuogopesha, yani kwa maana ndoto za maendeleo zile. Ni mtu ambaye hapendi kufanya vitu vyepesi, na ashawahi kuniambia kabisa, mke wangu, mimi nataka kufanya vitu ambavyo sio rahisi kufanyika. Kama miaka miwili mitatu nyuma amewahi kuniambia, mke wangu, nataka kutengeneza gari ya kutumia umeme, gari nzuri. Sikuwa na shaka naye kwa sababu namfahamu ni mtu wa aina gani, lakini pia nilijua okay, itachukua muda sana. Lakini siku alivyoniambia, mke wangu, ile gari tunaanza kuitengeneza, I was like really? Mume wangu, mimi mke wako, kwanza nakupenda sana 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 sana, halafu nakuombea sana sana kwa Mwenyezi Mungu, nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuongezee kipaji kile alichokupa, maarifa aliyokupa, uwezo aliyokupa, na wewe pia uweze kuwafundisha na wengine, uweze kuwa motivate na wengine, lakini pia akufanyie wepesi mambo yako yafanyike, yani kila jambo lako lifanikiwe. Unazindua gari yako ya kwanza, najua kuna zingine zinakuja. Mwenyezi Mungu, ziwe nyingi zaidi, za aina tofauti, nzuri, kipenzi changu. Yani Tanzania yetu pia isimame, iseme na sisi tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo tunaona wanafanya kwa wenzetu. Inawezekana mume wangu, na wewe umeonyesha kwamba inawezekana. Vile ambavyo nakupenda, vile ambavyo nakuombea.
Na leo tumefika hapa, tunashuhudia ndoto mpya, ndoto ambayo inajibu swali la kwanza, kuwa ni lini unaweza kuacha kuota? Kipanya aitwaye Masoud aliishi ndoto ya kalamu yake na leo anaishi ndoto ya ujenzi wake, gari jipya la umeme ikiwa ndoto mpya. Anatuonesha kuwa hakuna kikomo na siku zote kuna muda wa kuota ndoto mpya. Hata hivyo, hajaitupa kalamu yake iliyomfikisha hapa, kwa sababu babu zake walimwambia kamwe usiache mbachao kwa msala upitao. Ukomo wa ndoto ni swali kubwa lisilokuwa na majibu. Ni katika umri upi natakiwa kuacha kuota na badala yake niamue